The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu,
I tried every gods.
nimejaribu miungu yote, nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
I went even to witch doctors. What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu,
He was crucified for us.
alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu? Amen, amen, hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. We just finished teaching about salvation.
Tumemaliza tu kufundisha habari ya wokovu.
We had 5 classes
Tumekuwa na madarasa matano
of 1 hour each.
kwa saa moja kila moja.
And all those watching at home,
Na wale wote mnaoangalia toka nyumbani,
I believe you've been enjoying the classes.
najua mmekuwa mkifurahia madarasa haya na umefurahia
And you have enjoyed the classes. Hallelujah. And received much revelation from God.
na umepokea ufunuo mkuu kutoka kwa Bwana.
Today I'm going to start a new topic.
Leo ninaanza habari mpya,
Okay, it's about the Holy Spirit.
ni juu ya Roho Mtakatifu.
If you read the book of John chapter 16,
Ukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 16,
John chapter 16,
Yohana mlango wa 16,
I encourage you to go home and read the whole chapter.
ninataka ukifika nyumbani hebu usome kile kitabu chote.
Hallelujah. God doesn't want us to be ignorant.
Mungu hataki sisi tuwe wajinga.
Hallelujah. So he wants us to know what he has for us.
Anataka sisi tujue nini anacho kwa ajili yetu.
Okay, in 16 verse 1 says, these things I have spoken to you that you should not be made stumble.
Yohana 16 ule mstari wa kwanza unasema, maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa.
Amen. That you will not stumble. In English said you will not fall.
Kwa Kiingereza inasema msije mkaanguka.
Why? Because the Holy Spirit is very important for us.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika maisha yetu.
Because without the Holy Spirit, we all stumble.
Kwa sababu bila Roho Mtakatifu sisi sote tunaweza tukaanguka, tukajikwaa.
Amen. Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
the third person
ni mtu wa tatu
in the Godhead.
katika umungu.
Amen. Godhead. Amen. Now it's like this triangle,
Iko kama hivi, mshazari.
triangle. God is right here.
Mungu yuko hapa,
The Son is here.
Mwana yuko hapa na Roho Mtakatifu yuko hapa.
And the Holy Spirit is here. So all this connected to God.
Kwa hiyo hawa wote wanajiunganisha kwa Mungu.
So he's God the Father,
Kwa hiyo Mungu Baba,
God the Son,
kuna Mungu Mwana
and God the Holy Spirit.
na Mungu Roho Mtakatifu.
Hallelujah. So I said he's the third person in the Godhead.
Kwa hiyo nimesema kwamba yeye ni mtu wa tatu katika kichwa cha Mungu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Okay, Holy Spirit is a person.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtu.
Okay, third person in the Trinity.
Ni mtu katika ule utatu wa Mungu Baba.
Hallelujah. Amen. So when I say person,
Kama yeye ni mtu, ninaposema mtu,
when I say person, the Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu ni mtu,
He has a personality.
ana utu.
And then he is deity. Deity means God. God. The Holy Spirit is a person. He has a personality and he is God.
Roho Mtakatifu ni mtu na anao utu na ni Mungu.
Hallelujah. Praise God. Now many people say the Holy Spirit
Watu wengi wanasema kwamba Roho Mtakatifu,
is a mysterious, is an error. There's an error about the Holy Spirit.
makosa juu ya Roho Mtakatifu, kuhusu Roho Mtakatifu,
He is not a wind.
yeye sio upepo,
He is not water.
yeye si maji,
And he is not electricity.
Yeye si umeme.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Amen. So the Holy Spirit,
Kwa hiyo
He is not wind, water means rain. It's not rain.
Roho Mtakatifu sio upepo wala sio mvua wala si umeme wala si maji.
Amen. When I say water, hallelujah. Amen. The Holy Spirit,
Roho Mtakatifu
He is a person like you and me.
ni mtu kama we na mimi
He has a personality
ambaye ana utu kama we na mimi,
like you and me. And He is God.
na yeye ni Mungu na sisi pia ni miungu wadogo.
And we are small gods. Are you understanding me?
Mnanielewa?
Amen. Now, he is a person.
Yeye ni mtu, ni mtu.
He is a person, okay, like you and me. You don't see him, but he is inside you.
Yeye humuoni, lakini yu ndani yako.
Amen. God inside you.
Mungu ndani yako.
Praise God. So don't let people misinterpret about the Holy Spirit.
Kwa hiyo watu wengi huwa wanamtafsiri vibaya Roho Mtakatifu.
Okay, because when the Holy Spirit came in Acts 2, he came like fire.
Kwa sababu alipokuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 alikuja kama moto.
You understand me? He came like fire.
Mnanielewa? Kama moto.
He did not come like wind.
Hakuja kama upepo.
He did not come like rain, water.
Hakuja kama mvua, yani maji.
He did not come like electricity.
Hakuja kama umeme.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Sometimes when we get filled with the Holy Spirit, we can be like a stone.
Wakati mwingine tunajazwa na Roho Mtakatifu tunaanza kutetemeka tetemeka hivi.
You understand me? It's not electricity.
Lakini si umeme.
Praise God. It's the power of God inside you.
Ni nguvu ya Mungu ndani yako.
Praise God. When He comes inside you, when you're filled with the Holy Spirit, you feel with His power, you feel with His presence when you pray in the Holy Ghost.
Anapokuja ndani yako unakuwa umejazwa na nguvu ya Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Let's go to 2 Corinthians 13 and verse 4.
Hebu twende kwenye Wakorinto wa pili 13 mstari wa 4.
Go home and read the whole chapter of John 16.
Utakapokwenda nyumbani nenda kasome Yohana 16 yote,
Throughout my teachings, I'll be touching here and there about that scripture.
kwa sababu mafundisho yangu yatagusa hapa na pale kupitia maandiko hayo.
Praise God. Let's go to 2 Corinthians 13 and verse 14.
Hebu twende sasa kwenye Wakorinto wa pili 13 ule mstari wa 14.
Yeah, can you read, please?
Tunaweza kusoma, nitasoma. Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Hallelujah. What it is says, the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all.
Anasemaje? Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
The word communion
Lile neno ushirika
is a joint participation.
ni kuunganika.
The word communion
Lile neno ushirika
is joint,
ni muunganiko, kujihudhurisha kwenye muunganiko,
and then it's called fellowship.
na ndipo inapoitwa sasa fellowship.
Hallelujah. So communion means joint participation and fellowship with Him.
Ushirika ina maana ule muunganiko, kujihudhurisha kwenye ule muunganiko na kuwa pamoja naye.
Hallelujah. Amen. So that's why the scripture says,
Ndio maana katika ile andiko inasema
be with you all.
ukae nanyi nyote.
So this fellowship, we have to fellowship with God has called us
Kwa hiyo Mungu ametuita
to have joint fellowship with Him.
tuwe na ushirika pamoja naye.
Hallelujah. Amen. So I want us to go to some scriptures here that I want to teach you.
Kwa hiyo hebu ngoja tuende mbele kidogo kwenye maandiko mengine nataka kuwafundisha.
I want to let you know the Holy Spirit is not tongues.
Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha.
Are you understanding me? When people get filled with the Holy Spirit,
Mnanielewa? Lakini watu wanapojazwa na Roho Mtakatifu,
it is an outward manifestation of the inward grace God has given you.
kile ni muonekano wa yale ya ndani ambayo Mungu ameyajaza ndani yako.
You understand me? Jesus is the one who baptizes us with the Holy Spirit and power.
Yesu ndiye yeye pekee anayetubatiza kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen. So the Holy Spirit is not tongues.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha.
And tongues is not Holy Spirit.
Na kunena kwa lugha si Roho Mtakatifu.
You see, when you are filled with the Holy Spirit
Unajua, unapojazwa na Roho Mtakatifu
and when you speak in tongues, it is the outward manifestation
na unaponena kwa lugha ni muonekano wa nje
of the inward grace God has given you.
ambayo inaonyesha kile kilichokujaza ndani.
Grace.
Neema.
Okay, inward grace.
Neema ya ndani
It's an outward manifestation
ni muonekano wa nje
by speaking in tongues
kwa kunena kwa lugha,
of the inward grace.
kwa neema iliyojazwa ndani yako.
Hallelujah.
Mnanielewa mpaka hapo?
Amen. Now let's go to John 1:3 first.
Hebu twende tena kwenye Yohana 1:3.
Which we have seen and heard, we declare to you, that you also may have fellowship with us. And truly our fellowship is with the Father and with the Son, Jesus Christ.
Hilo tuliloliona la kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen. And the Holy Spirit comes here through the Word.
Na Roho Mtakatifu anakuja hapa kwa kupitia neno.
Hallelujah. Amen. So we have fellowship with the Father and the Son and the Holy Spirit through the Word of God.
Kwa hiyo tunakuwa na ushirika na Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwa kupitia neno.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. And we receive power through the Holy Spirit.
Na tunapokea nguvu kupitia Roho Mtakatifu.
We receive power through the Holy Spirit. Let's go to Ephesians 3:20.
Tunapokea nguvu kupitia Roho Mtakatifu.
Are you understanding me?
Waefeso 3 mstari wa 20.
I hope I'm not fast, right?
Nadhani mnanielewa. Je, niko haraka kidogo?
I'm okay? You understanding me? I'm trying to take you slow, all right?
Mnanielewa?
All those at home, I'm trying to take it slow, all right? Now, Ephesians 3 and verse 20.
Na wale pia mlioko nyumbani mtufuatilie kwa taratibu. Basi nitasoma pale Waefeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Praise God. Ephesians 3 and verse 20. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Amen? It's the power.
Ni nguvu.
Praise God. The last part says, according to the power.
Ile sehemu ya mwisho inasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hallelujah. Now, how do you receive the power? It's through the Holy Spirit.
Je, unapokeaje nguvu? Ni kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Acts 1:8 says what?
Matendo 1
And verse 8.
na mstari wa 8 inasemaje?
It says, and you shall receive power
Inasema nanyi mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes upon you.
Roho Mtakatifu atakapoajilia.
Amen. Now you receive power.
Unapokea nguvu.
Praise God. It is not an ordinary power.
Bwana asifiwe. Sio nguvu ya kawaida.
It's a dunamis power. It's like a dynamo.
Ni nguvu isiyokuwa kawaida, ni kama dynamo.
You understand me? You know how the dynamo works?
Unajua dynamo anatembeaje?
It has got a speed.
Anakuwa na spidi.
It's very powerful.
Anakuwa yuko kasi na ana nguvu.
So this power in this word is totally different than the normal power.
Kwa hiyo hiyo nguvu mnayopokea sio nguvu ya kawaida,
Amen? It is a supernatural power.
ni nguvu ya kimungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So if you're filled with the Holy Spirit, you got a supernatural power working in you, because you cannot operate or pray in tongues if the Holy Spirit has not come upon you.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokujia anakuja na nguvu na anakutia nguvu, ndiposa unaweza kunena kwa lugha.
Hallelujah. Let me tell you this.
Ngoja niwaambie hili.
Those who are filled with the Holy Spirit and you're speaking in tongues, you are the most powerful people on the planet Earth.
Wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu na wananena kwa lugha, hao ndio watu wenye nguvu katika ulimwengu huu.
But sad to say today,
Lakini leo nasema kwamba, lakini inasikitisha kusema,
people take the Holy Spirit for granted.
watu wanamchukulia Roho Mtakatifu kiwepesi tu.
That's why they don't see the power in their lives.
Ndio maana hawaoni nguvu katika maisha yao.
How many know what I'm talking about?
Mnanielewa ninachozungumzia?
Amen? Yeah, I'm speaking to all those at home too.
Na hata wale wa nyumbani pia.
You know, when you're filled with the Holy Spirit, you receive the power of God.
Unajua, unapojazwa na Roho Mtakatifu unapokea nguvu za Mungu,
And it is a supernatural power.
na ni nguvu za kiungu.
Why I say supernatural?
Kwa nini nasema ni za kiungu?
Because that power which you receive,
Kwa sababu zile nguvu unazopokea
it's like a dynamite power.
ni kama nguvu za dynamic.
You understand me? It's like a dynamo. You know what's a dynamo?
Unajua dynamo ni nini?
You know what's a dynamo, right? Yeah?
Unafahamu dynamo ni nini?
Amen? So what kind of power does dynamo does? What kind of power?
Je, dynamo anakuwa na nguvu za namna gani?
Nguvu kubwa sana.
Eh?
Yani is very powerful, yani
Very powerful, haielezeki.
haelezeki.
Haielezeki. Nguvu za ajabu, haleluya. Kwa hiyo ina maana kama umejazwa na Roho Mtakatifu, ina maana kama umepokea nguvu za ajabu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini nguvu za ajabu? Kwa sababu hii sio nguvu ya kawaida. Watu ambao hawajaokoka hawawezi kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na yule ambaye atapokea nguvu za Roho Mtakatifu na yule mtu ambaye ameshaokoka, manake ametubu dhambi zake, kwamba amekiri dhambi zake, kwamba yeye ni mwenye dhambi na anahitaji msamaha wa Kristo Yesu. Na lazima akiri kwamba Yesu amekufa na amefanya nini? Amezikwa, si ndio? Siku ya tatu amefufuka.
Fufuka.
Lazima watu waamini na watamke hilo. Kwa sababu wengine kama tukisema kwamba Yesu amekufa, amezikwa na siku ya tatu amefufuka, ukisema hivi wengine wana sita sita kutamka. Umeelewa kitu amesema? Kwa sababu kuna nguvu katika kifo chake. Kwa sababu ametupa sisi ushindi. Amen. Na ushindi huu ametupa sisi kupitia Roho Mtakatifu. Lakini nimesikitika sana niona kwamba watu wengi sana ambao tumesema tumeokoka, tunanena kwa lugha lakini tunatenda dhambi, tunasema uongo, tunachukua Mungu kama mtu wa kawaida tu, hatutembei maisha matakatifu. Unaona kuna vitu ambavyo tunafanya tunazoea sana, tumezoea sana na Mungu. Unapenda kuomba, naomba. Kama mtu anaomba hapa kuliko kuheshimu, unapita tu. Yaani hapa kama tunaomba, kuna wengine anapita tu, hawaheshimu. Umeelewa kitu anasema? Kwa nini kuna makanisa mengine kama ibada imeshaanza wanafunga mlango? Kwa sababu wanaheshimu uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Siku hizi tumesema kama tumejaza Roho Mtakatifu, sisi ndio tuna nguvu. Lakini tumesema sisi tuna nguvu, basi tuheshimu yule mtu ambaye amekupa nguvu. Ndio maana watu, I'm telling you, that's why many times we lose a lot of blessings because we don't respect the Holy Spirit.
Nasema hivyo kwa sababu mara nyingi tunakosa baraka kutoka kwa Roho Mtakatifu kwa sababu hatumuheshimu.
And then tunahuzunisha Roho Mtakatifu. We grieve the Holy Spirit.
Tunamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Namna gani kusema uongo? Hata uongo kidogo umehuzunisha Roho Mtakatifu. Atakubariki namna gani? Hawezi kubariki wewe, usidanganyike. Are you understanding me? Unahuzunisha Roho Mtakatifu kwa vitu vidogo vidogo unahuzunisha.
Mnanielewa?
White lie, black lie, haijalishi ni white lie or black lie. Lie is lie.
Uongo ni uongo, hakuna uongo mtakatifu wala uongo mchafu.
You understand me? Uongo ni uongo, si ndio jamani?
Mnanielewa? Ndio.
Kama unaye Roho Mtakatifu, basi tembea kama mtu ambaye ni mtakatifu. Haleluya. Hatutembei kama watu ambaye ni mtakatifu, Tunatembea kama watu wa kawaida tu. Watu wa dunia kuona wewe unasalimia tu kila mtu siku hizi, Bwana asifiwe. Lakini waongo, mjambazi, wezi, mwizi wa kwanza kabisa kutoa fungu la kumi. Wewe ni mwizi kabisa. Kama hutoi fungu la kumi ni mwizi. Kuomba koko ni kazi bure. Mungu hatajibu maombi. Kama anasema ninao Roho Mtakatifu, shakatatara, hata kama ukigaragara, ukilia, jasho kitoka, sijui. Lakini Mungu hatajibu. Don't deceive yourself.
Usijidanganye mwenyewe.
Are you understanding what I'm talking about?
Mnaelewa kitu naongelea?
This teaching about the power of God is very powerful for you, for your life.
Hili somo la nguvu za Mungu ni
Nguvu za Roho Mtakatifu ni nguvu sana kwako. Hallelujah. Amen. So don't take the Holy Spirit for granted.
Kwa hiyo usimchukulie Roho Mtakatifu kiwepesi.
It's the power of God.
Ni nguvu za Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now he represents God, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. God the Holy Spirit here.
Kwa sababu yeye pia ni Mungu. Yeye kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu.
You understand me?
Mnanielewa?
Amen. So when Jesus left,
Kwa hiyo Yesu alipoondoka,
he told the disciples to wait.
aliwaambia wanafunzi wake wasubiri.
Why he said wait?
Kwa nini alisema wasubiri?
Because he knows that the disciples will mess up.
Kwa sababu alijua wataweza kuharibu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
The disciples will mess up. That's why he said, wait, don't go.
Alijua kwamba wataharibu bila kuwa na nguvu za ziada.
If you read Acts 1:4.
Ukisoma Matendo 1 mstari wa 4,
Let's go to Acts 1:4.
inasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Hallelujah. Amesema nini? Don't go, don't leave Jerusalem. Amen. Kwa nini amesema usiondoke Jerusalem? Kwa sababu hao wanafunzi wanaweza kuondoka, wanatumia akili zao, wanaweza kuharibu mambo, wanaweza kuharibu kazi ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Amen. Kwa hiyo wamesubiri, they waited.
Walisubiri.
They waited for 50 days.
Walisubiri kwa siku 50.
50. Yes, 50 days they waited
Walisubiri siku 50
until they were filled with the Holy Spirit.
mpaka walivyojazwa na Roho Mtakatifu.
That's when they start working to be effective witnesses.
Hapo ndipo wakawa washuhudiaji wenye nguvu.
Amen. Sasa ukisema ahadi ya Baba, ahadi, promise.
Ahadi.
Promise yake iko wapi?
Ahadi hiyo iko wapi?
Ha? Ahadi yake iko wapi? Amesema nini? Subiri Yerusalem, usiondoke kupata nini?
Kujazwa na nguvu.
Nangoje nini? Ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba iko wapi? Wanafunzi tupo? Ndani ya Biblia ahadi ya Baba liko wapi? Si wanafunzi tunakuja kuomba, tunanena kwa lugha. Haleluya. Amen. Iko wapi? Ha? Iko wapi neno? Maandiko iko wapi? Luka 24 mstari wa 49. Ahadi ya Baba. Si amesema ahadi? Tuangalie ahadi iko wapi? Kweli Baba ametuahidi? Ahe.
40.
Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nani ahadi ya Baba? Baba alituahidi kwamba atatupa nini? Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ametuahidi, sema ametuahidi.
Ametuahidi.
Ahadi yake si ametimiza, hajatimiza? Ndio maana akasema wapi?
Ametimiza.
Katika Matendo Mitume 1:4 amesema na subirini ahadi ya Baba. Haleluya.
Amen.
Ahadi ya Baba ameshaongea tayari, kwa sababu anajua kwamba mwanae Yesu atarudi katika kiti cha enzi, atakaa kulia na Mungu Baba ili atuombee, au sio? Haleluya. Kwa hiyo Bwana Yesu yuko wapi? Kulia, anafanya nini?
Tuombea.
Anatu ili usitende dhambi, ili uwe ushuhudiaji.
Ombea.
Haleluya. Sasa ahadi si ameshatoa. Sasa amesema subirini. Kwa hiyo wakati wanafunzi wamesubiri, walimngojea kweli. Amesema usiondoke. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanafunzi walikuwa na Bwana Yesu walifanya makosa au hawajafanya makosa?
Walifanya.
Kwa sababu ya mazoea. Ndio maana sasa usizoee watumishi wa Mungu, utakosa baraka yako. Haleluya. Sasa Petro baada ya kujaza na Roho Mtakatifu, unaona jinsi alifundisha katika kitabu cha Matendo Mitume. Unaona jinsi gani amefundisha mambo ya Roho Mtakatifu mpaka amekutana na mtoashi, si ndio? Yes. Baada yeye mwenyewe amevikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na hatuwezi kufanya lolote hapa duniani bila msaada wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi tumia akili zetu kusema kama mimi nimesoma, ni graduate, ninajua kila kitu. Ni hakuna chochote pale. Hakuna chochote pale. Lazima mtu yeyote hata kama ameenda PhD ama degrees mangapi, madakta mangapi, bado anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Don't be deceived.
Usijidanganye.
I speak to all those at home.
Naongea nanyi pia mlioko nyumbani.
It doesn't matter how much you are educated.
Haijalishi una elimu kiasi gani.
It doesn't matter how many degrees you have.
Haijalishi una degree kiasi gani.
But you need the help of the Holy Spirit.
Lakini unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu.
Before the Holy Spirit, our life is zero.
Bila Roho Mtakatifu maisha yetu ni sifuri.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So do you know that how powerful and how strong you are?
Kwa hiyo unajua jinsi gani una nguvu na unauweza?
You don't know.
Haujui.
That's why you take this life for granted.
Ndio maana unamchukulia kiwepesi.
You are somebody different.
Wewe ni tofauti.
You are somebody powerful.
Wewe ni mtu mwenye nguvu.
You are not like the world.
Wewe sio kama watu wa dunia.
You understand me?
Unanielewa?
Because there is somebody greater living inside you.
Kwa sababu kuna aliye mkuu anaishi ndani yako.
Hallelujah. There's somebody greater living inside you.
Kwa sababu yuko aliye mkuu anaishi ndani yako.
Go to the scripture
Hebu tuende katika maandiko.
in 1 John 4, 3 to 4.
Yohana wa kwanza 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Hallelujah. Nani huyu?
Roho Mtakatifu.
And every spirit who does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not from God.
Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu.
Usiyemkiri Yesu kwamba amekuja katika mwili, andika katika mwili, hatokani kwa Mungu. Endelea.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Hallelujah.
Amen.
So every spirit who does not confess that Jesus came in the flesh is not from God.
Kwa hiyo kila roho ambayo haijamkiri Yesu kwamba alikuja katika mwili sio roho ya Mungu.
You understand me? Kuna wengine wanapinga, si ndio? Wapinga Kristo, si ndio? Wapinga Kristo wanasema Yesu atazana kama yeye ni mwana wa Mungu atazaa namna gani? Unaona? So if somebody confess, if they do not confess that Jesus came in the flesh, it's not from God.
Kama kuna anayekiri kwamba Yesu hajaja katika mwili, hiyo roho si ya Mungu.
Hallelujah. Are you understanding me? Amen. So you know that you know that Jesus came in the flesh.
Unajua na kwamba unajua kwamba Yesu alikuja katika mwili
Born of a virgin woman. Amen.
kupitia kwa mwanamke ambaye alikuwa ni bikira.
So the Antichrist do not believe it.
Kwa hiyo wapinga Kristo wao hawaamini hilo.
Amen. So anybody who said Jesus did not come in the flesh is an Antichrist.
Kwa hiyo yeyote ambaye anasema kwamba Yesu hakuja katika mwili, huyo ni mpinga Kristo.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Umewahi kusikia wapinga Kristo? Wapo hawapo? Waliwahi kutamka hivyo? Wapo. Asante. Okay, endelea kusoma ya mstari wa 4.
Mstari wa 4 unasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Ndio. Yeye ambaye yuko ndani yako ni mkuu.
Mkuu.
Wow. So you got somebody powerful living inside you.
Kwa hiyo kuna aliye mkuu ndiye anaishi ndani yako.
Amen. So he that is in you.
Kwa hiyo yule aliye ndani yako.
Who's inside you?
Nani yuko ndani yako?
Huh? Who is the Holy Spirit?
Nani ni Roho Mtakatifu?
Huh? Huh? Who is inside you?
Nani yuko ndani yako?
Nani yuko ndani yako? Ha, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Mungu. Yule ambaye yuko ndani yako, Mungu ambaye yuko ndani yako ni mkuu kuliko nani?
Aliyoko duniani.
Walio duniani. Watu wa dunia ndani yao hawana Mungu. There are two gods.
Kuna Mungu wawili.
Which God?
Mungu yupi?
You got Almighty God or the devil?
Unaye Mungu,
You got Father God or Father Devil?
unaye Mungu Shetani au Mungu Baba?
Baba. Baba yako ni shetani au baba yako ni Mungu? Are you understand me? You have two fathers. Before you were born again, your father was the devil.
Kabla hujaokoka baba yako alikuwa ni Shetani.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Tunazungumza mambo ya kiroho. Amen. Katika maisha yako ya kiroho, kabla umeokoka, baba yako ya kiroho ni shetani, Iblisi. Amen. Baada ya kuokoka, baba yako ni nani?
Ni Mungu.
Mungu Baba. Ndio maana tunaita yeye Abba Father, Mungu Baba. Wakati tunaomba, kwa sababu tuna relationship na yeye. Tulikuwa watumwa chini ya shetani. Baba nani? Baba shetani. Hallelujah. Amen. Wakati tulikuwa chini yake, tulikuwa watumwa. Ndio maana tulikuwa wazinzi. Eh? Ni nani ingine? Waongo, washerati, walewi,
Wezi. Wezi.
wezi, nani? Wachawi. Oh, asante. Nini ingine? Ha? Washirikina, malaya, eh? Nani? Wanga ni wachawi.
Night.
Haleluya. Na unaweza kaandika majina yote. Unaweza kuorodhesha wewe ni nani, ulikuwa wapi na baba yako. Baba yako alikuwa shetani, tulikuwa tunafanya vitu kama hiyo, si ndio? Na pia drunkards ni nani? Walevi. Tulikuwa, si ndio? Na pia wale ambao wanavuta sigara ni nini? Eh?
Walevi wote.
Walevi pia ambao wanavuta sigara, bangi, wote ni walevi.
Walevi.
Baba yetu zamani ni nani? Shetani, Iblisi, si ndio?
Shetani.
Baada ya kuokoka, Mungu amefanya upya nini? Ufahamu wetu kupitia Roho Mtakatifu. Amen, kupitia neno lake, neno la Mungu. Unajua mara nyingi ukisoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu ndio anaweza kwa kushawishi wewe kubadilika. Haleluya. Mtu anaweza kuhubiri Injili. Sasa nikisimama hapa nikuhubiri Injili pasipo kusaidiwa na Roho Mtakatifu, ile neno ambalo nazungumza na wewe haingii. Umeelewa kitu nasema? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yangu, nikifundisha chochote unajua kama natega sikio yako vizuri.
Ndio maana Biblia amesema kama he who has a ear, let him hear what the Spirit of God is saying.
Inabidi useme kitu ambacho Roho Mtakatifu amesema.
Amesema ye anacho nini? He who has a ear.
Anasema yule mwenye masikio na asikie neno asemalo.
Hallelujah. So some of them, they come to church, they sit down, and their mind is somewhere else.
Wengine wanakuja kanisani lakini mawazo yao yako mbali.
So they don't receive anything.
Kwa hiyo hawapokei chochote.
So they can't change.
Kwa hiyo hawawezi kubadilika.
They come to church, they sit down, and then they go.
Wanakuja kanisani, wanakaa na wanaenda.
And when somebody gets excited, wow, yes, wakisema, amesema nini? Amesema nini?
Na wanapoona mwingine amechangamka, amefurahia, wanaanza kushangaa shangaa na kuuliza, kasemaje?
Ni kweli sio? Nauliza huyu, mawazo yako uko wapi? Ulikuwa wapi? Hallelujah.
Amen.
Amen. Ungeuliza ulikuwa wapi? Praise God.
Bwana asifiwe.
Sasa wakati Gehazi alienda kufuata nani? Yule Naaman kuchukua nini? Mavazi na chakula na fedha sijui nini. Elijah akasema nini? Roho yangu ajenda na wewe. Hallelujah.
Amen.
Kwenda kuchukua vitu ambayo sio nini?
Sio vyake.
Sio nini? Sio nini?
Sio vyake.
Sio mali yake. Hallelujah.
Amen.
Amen. Sasa roho yako kwa wapi? Nakuja kanisani kama najifunza neno, jifunza neno, chukua notes, fungua Biblia, angalia. Wakati Mtume Paulo alifundisha watu wa Berea, watu wa Berea alikuwa wana akili sana. Wakati anafundisha anafungua Biblia kuangalia kweli ili kitu ambayo Paulo anafundisha ni sawa, naendana na Biblia. That is how you're supposed to be.
Hivyo ndivyo inavyotakiwa iwe.
Hallelujah. Amen. So when you come to a class, study the word of God.
Kwa hiyo unapokuja kwenye darasa, jifunze neno la Mungu.
The Holy Spirit will help you.
Roho Mtakatifu atakusaidia.
I speak to all those at home too.
Naongea na wale walioko nyumbani pia.
Know who the Holy Spirit is.
Mfahamu Roho Mtakatifu ni nani?
He is God.
Yeye ni Mungu.
Third person.
Yeye ni mtu.
Hallelujah. Third person in the Godhead.
Yeye ni mtu wa tatu katika utatu mtakatifu wa Mungu.
He's inside you.
Yuko ndani yako.
He's greater.
Kama yeye ni mkuu.
He is greater. Say he is greater in me.
Sema yeye ni mkuu ndani yangu.
Hallelujah. Ndio maana sasa ukiondoka unajua kama yule ambaye yuko ndani yako ni mkuu zaidi kuliko yule ambaye yuko nje, si ndio? Sasa lazima if you go out, people see something different in you.
Kwa hiyo inatakiwa unapotoka nje watu lazima waone kitu cha tofauti kwako.
You know why they don't see?
Kwa sababu unajua kwa nini hawaoni?
Because you take the Holy Spirit for granted.
Kwa sababu unamchukulia Roho Mtakatifu kiwepesi.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
You are a different person.
Wewe ni mtu wa tofauti.
You are a powerful person.
Wewe ni mtu mwenye nguvu.
You are an anointed person.
Wewe ni mtu mwenye upako.
You have got the power of God inside.
Wewe una nguvu ya Mungu ndani yako.
The devil has to listen to you.
Shetani anatakiwa akusikilize wewe.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
That is why you need to walk in holiness.
Ndio maana tunatakiwa tutembee katika utakatifu.
If your life is not holy,
Kama maisha yako si ya utakatifu,
Satan knows.
shetani anajua.
He will not listen to you.
Hawezi kukusikiliza.
Are you understanding what I'm talking about?
Mnanielewa anachoongelea?
Hallelujah. Are you getting something so far?
Je, mnapata kitu fulani mpaka hapo?
Okay. We are laborers together with God. 1 Corinthians 3:9. Sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu.
Sisi
Hallelujah. Korinto ya kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
nitasoma. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Wafanya kazi, si ndio?
Ndiyo.
Hallelujah. Amen. Amesema nini? For we are.
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Sisi wote ni wafanya kazi pamoja na Mungu. Hallelujah.
Amen.
Amen. Wangapi ni wafanya kazi?
Ninyi ni shamba la
Wafanya kazi pamoja na Mungu. Hallelujah. Wengine bado sijui mawazo umeenda wapi sijui. Hallelujah. Amen. Ndio maana nasema hiyo unapaki mwili wako hapa, fikira zako sijui umeenda wapi. Biblia imesema nini? Wewe ni mfanyakazi pamoja
Tenda kazi.
Na Mungu.
Na Mungu. Ina maana kwamba chochote kufanya kazi ya Mungu, unajua Mungu yupo pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Usifikiri kama chochote kifanya kwamba mimi nimefanya kwa akili zangu. Hapana, ujue kama Mungu yupo pamoja na wewe. Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. You know this Holy Spirit thing, you don't mess around. Mambo ya Roho Mtakatifu naomba usichezee. Hallelujah. Amen. You are laborers together with God. Nafanya kazi pamoja na Mungu. Na sisi bado ni wafanya kazi.
Mungu.
2 Corinthians 6:1. Korinto ya pili 6
Wakorinto wa pili 6.
6 mstari wa kwanza.
Nasi tukitenda kazi.
Turudi kidogo. Kiswahili naona kidogo tofauti ni 1 Corinthians 3:9. Amesema nini?
Nitasoma Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 9. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu,
Sisi wote ni wafanya kazi pamoja na Mungu.
ninyi ni shamba la Mungu,
Ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
ni jengo la Mungu.
Wow! Wewe ni jengo la Mungu. Hebu nione sura yako nzuri. Angalia jirani yako, wewe ni jengo la Mungu. Oh, wow. Ehe. Hey. Jamani, wewe ni jengo la Mungu. Yes. Unasimama, sema mimi ni jengo la Mungu. Haleluya.
Amen.
Shetani asiniguse katika jina la Yesu. Haleluya. Yule ambaye yuko ndani yangu ni mkuu kuliko yule ambaye yuko nje.
Amen.
Haleluya. Wewe ni jengo la Mungu, unafanya kazi pamoja naye, unatembea naye.
Amen.
Haleluya. Unacheka naye, unaimba naye, unalala naye, unakula naye. Oh, haleluya.
Amen.
Hey, haleluya. Wewe ni nani? Jengo la Mungu.
La Mungu
Ye, unafanya kazi pamoja naye.
na Mungu.
Usijisifie mwenyewe kwamba kwa nguvu zangu zote, kwa elimu zangu zote. No. Hey, bila msaada wa Roho Mtakatifu jamani, hakuna kitu. Amen. Unasoma au hujasoma, bila Roho Mtakatifu hakuna kitu. Haleluya. Na kwa sababu nini? Kwa sababu wokovu ni sio kwa watu wasomi. Wokovu sio kwa wamaskini. Wokovu ni kwa watu wote. Na wote tumetenda dhambi. Tunahitaji msamaha wa dhambi na tunahitaji Roho Mtakatifu kwa kutuongoza maisha yetu. Haleluya. Amen. Basi tuende sasa katika hiyo Korinto ya pili.
Wakorinto wa pili 6 mstari wa kwanza. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Amesema nini? 2 Corinthians 6 and verse 1. Okay? We are then workers together with him.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Hallelujah. We are workers together with him. Also plead with you not to receive the grace of God in vain. Hallelujah. Amen.
Amen.
Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, na tafadhali sana usipokee neema ya Mungu katika maisha yako bure.
Bure.
Thamini neema ambayo amekupa wewe, neema ambayo ametupa sisi kwa kuishi, si ndio?
Amen. Amen.
Asubuhi ukiamka unasema shikamoo Baba, shikamoo Mwana na shikamoo Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Asante kwa kunipa mimi neema ya kuishi. Ile neema ambayo umenipa mimi sio kutenda dhambi. Neema ya kwanza kabisa ametupa sisi kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Haleluya. Kuna neema nyingine ambayo bado ipo, itakuja wakati wa kufunuliwa nini? Neno la Mungu kila siku, si ndio? Revelation. Ipo katika First Peter, Petro wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 13 pale ile mwisho. Haleluya.
Amen.
Amen. Neema hiyo nyingine ambayo inakuja baadaye. Naomba tusome pale.
Tusome Petro wa kwanza mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 13. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa
Ukitumainia kwa utimilifu neema
utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Haleluya. Amen. Kumbe kuna neema nyingine. Haleluya. Ndio maana neema ambayo imepata wewe sasa hivi kwa kuokoka na kujazwa na Roho Mtakatifu, amesema usichezee. Haleluya.
Amen.
Uchukua kwamba unayo nguvu ndani yako, unayo Mungu ndani yako ambayo anaweza kusaidia wewe katika udhaifu wako yoyote. Haleluya. Amen.
Amen.
Ndio maana amesema hivi, wakati tumesema tunazungumza kuhusu Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Na unanena kwa lugha nafikiri hapana, heshimu ile lugha ambayo Mungu amekupa wewe. Amen. Heshimu. Haleluya. Heshimu ni omba sawa sawa na mapenzi yake. Popote ukienda nena kwa lugha, hata ukikaa ndani ya basi nena kwa lugha, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Sometimes sehemu nyingine huwezi kunena ndani ya fahamu wako, unaweza kunena kwa lugha. Unaweza fahamu nena kwa lugha ndani ya fahamu wako, unaweza sio?
Amen.
Unaweza si ndio? Unaweza. Kwa sababu tayari unajua hii lugha ambayo Mungu ameshakupa wewe, unaweza nena katika ufahamu wako. Haleluya. Amen. Hii mwili ni jengo la nani? Hii jengo la Mungu.
Amen.
Sasa unaweza sema hii ni jengo la Mungu, magonjwa yote unanitii katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen. Sasa kama kila Mkristo akichukua jukumu kwa kujifunza mambo ya Roho Mtakatifu, somo la Roho Mtakatifu, tumeshatoka mbali sana katika shida zetu.
Amina.
Lakini tatizo ni nini? Hatupati muda kukaa, kutulia, kujifunza neno. Si leo nimeona ile mstari ambayo nimesoma sasa hivi. Unaye Mungu ndani yako, si ndio? Unaye nguvu ndani yako, si ndio? Itisha mwili wako na neno lake. Kati hii kama ni hekalu la Mungu, ni jengo la Mungu. Mungu anaishi ndani yako, utakatifu ulipo ndani yako. Tembea maisha ya utakatifu. Kama hujatembea maisha ya utakatifu, basi unakaribisha magonjwa ndani ya mwili wako. Hii ndio shida ambayo watu hawajui. Anasema, oh, nikishatenda dhambi nitaomba msamaha atanisamee. Mara nyingi watu wanachukua First John 1:9, Yohana kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, akisema nini? If you confess, ukiungama dhambi zako, yeye yuko radhi kwa kusamehe dhambi zako zote. Ndio, lakini watu wengi tunachukua hii maandiko kusema kwamba atakuwa radhi kwa kunisamehe. Sawa, atakusamehe, lakini ndio maana Paulo amesema nini katika Rumi 6 mstari wa kwanza? Je, naweza kuendelea kutenda dhambi ili neema itafanya nini? Neema iendelee kuwepo?
Izidi.
Amesema ni la hasha, no way. Umeshakufa wapi? Katika dhambi, si ndio? Umefufuka, umeshakufa, umezikwa na Yesu, si ndio? Kama umeokoka, maana yake kwamba umekufa na Bwana Yesu, umezikwa, haleluya, na ufufuka katika jina la Yesu, haleluya. Ndio maana wakati tunabatiza na maji mengi tumesema nini? Unaingia ndani ya maji kabisa, umezikwa na Kristo Yesu, ndani unafufuka, haleluya, na Kristo Yesu. Amen. Mungu ndani yako. Haleluya. Na watu wengi wangapi wameshaenda kufanya, wameshapata ubatizo, na baada ya ubatizo wote baba, Mungu yupo, ameniguswa, haleluya. Sasa hii iko wapi? Ile iko wapi? Na bubujiko, amenigusa, Mungu amenigusa. Sawa, ni mzuri, lakini ipo ile siku hizi ipo? Kwangu haipo, umesema. Kuna wengine sijui, nauliza kwa ujumla ipo? Hamna. Tunacheza. Waigizaji number 1. Au sio? Niseme kweli kabisa leo au? Niseme kweli? Naomba usiige jamani.
Sema.
Sawa, umeshajazwa na Roho Mtakatifu sasa unajua kama umebatizwa na maji mengi umeshatoka, unajua kama nguvu za Mungu imekuja juu yako. Ume nani? Sasa endelea na hiyo hiyo nguvu. Ujua kwamba mwili wako ni nani? Hekalu la Mungu. Mwili wako ni nini? Jengo la nini? Jengo la Mungu kabisa. Haleluya.
Amen.
Sema Mungu yuko ndani yangu.
Uko ndani yangu.
Sema mimi ni jengo la Mungu.
Mimi ni jengo la Mungu.
Haleluya. I say, baada ya mafundisho hapa nyinyi wote tutatembea juu. Haleluya.
Amen.
Praise God. Ndio maana mafundisho ni muhimu sana, si ndio?
Amen.
Haleluya. Okay, na pamoja na haya Marko 16:20, baada ya maagizo amesema nendeni kwa ulimwengu wote kwa kuhubiri Injili, si ndio? Na wanafunzi wamefanya nini? Walitii, walienda. Na wakati walienda kitu gani imeambatana?
Mstari wa 20. Marko 16:20.
Nao nitasoma Marko 16 mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Hallelujah. Amen. Wamefanya nini? And they went, walitii. Na nyinyi kama wanafunzi wa Yesu lazima utii neno umesema nini.
Nchi
Ametupa agizo kuu katika Marko 16 mstari wa 15, na wasikilizaji pia nataka kusema Marko 16 mstari wa 15, Mungu ametupa sini agizo, a commandment, go ye. Amesema nendeni katika ulimwengu wote kwa kuhubiri Injili, na ishara hii itaambatana.
Injili fuatana
Hallelujah. Amen. Na leo wewe unaweza kufanya ishara hii zote kwa sababu ulitii. Amesema kwa wanafunzi wote, and they went and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word through the accompanying of signs. Hallelujah. Kwa hiyo ina maana kama walienda, walitii Mungu, walienda kufanya nini?
kuhubiri
Kuhubiri, kuombea wagonjwa, na Mungu amethibitisha neno lake, na watu wamepata uponyaji, watu wamefunguliwa, watu wameokoka.
lake.
Hallelujah. Amen. Sasa hivi vitu vyote imetendeka, na wengine pia wamejazwa na Roho Mtakatifu. Neema ya Mungu imekuja juu yao, na wengine wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nimefundisha, naanza kufundisha msingi hii ya Roho Mtakatifu ni nani, ili kesho unaweza hata kuombea watu kujazwa na Roho Mtakatifu, itakuwa rahisi sana. Hallelujah.
Amen.
Amen. So it's very important for you to know about the Holy Spirit and who he is.
Ni vyema sana ni kukujua Roho Mtakatifu ni nani.
Amen. And who he is.
Ni vyema sana kujua Roho Mtakatifu na yeye ni nani.
Hallelujah. Amen. For today, I'll stop here.
Kwa leo nitaishia hapa.
Amen. I hope you got something.
Naamini umepata kitu.
Amen. Praise. How many of you got something today?
Nani amepata kitu?
How many got something new today?
Nani amepata kitu kipya?
Aha, asante. You see, that's why teachings are very important.
Ndio maana mafundisho ni kitu muhimu sana.
Hallelujah. Praise God. So all those watching at home, I'm going to stop here.
Na wale wote mnaoangalia toka nyumbani na kwenda kuishia hapa,
This is class 1 of the Holy Spirit.
hili ni darasa la kwanza juu ya Roho Mtakatifu,
And next week we're going to continue class 2.
na wiki ijayo tutaendelea na darasa la pili la Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Amen. God bless you.
Mungu awabariki.
And I see you next week.
Nitawaona wiki ijayo.
Amen.
Hallelujah.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama umebarikiwa na mafundisho haya ya Biblia ya mtumishi wa Mungu Dr. Anny Fernandes, unaweza kujipatia DVD yake uendelee kujifunza zaidi. Tuma SMS kupitia namba 0658 38 70 13 ili kupata nakala yako.
The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every god.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu?